Hata usijali, sawa? Ukiwa hapa kuwa huru. Utakaa hapa mpaka utakapojisikia vizuri. Maana nahisi ukirudi huko hautakuwa sawa pia. Sawa.
Sophie, jua ni mwanamke mzuri sana.
Kweli?
Ah. Mwenyewe ni mzuri, mzuri, mzuri kweli wewe. Alafu kuna kitu nataka nikuulize. Unajua sijawahi kuona watu umeuvua mzura. Muda wote upo nao. Sijui kwa nini.
Hamna, napenda tu.
Unapenda muda ukiwa na mzura.
Mm.
Haya, sawa. Alafu nitatoka mara moja.
Nenda.
Nifike kwangu, nikachukue nguo. Umenuna. Kama vipi basi twende wote.
Sawa, twende wote. Peleka hivyo afu urudi tena.
Sawa.
Oh, Agata. Karibu. Karibu keti. Za utokako?
Salama.
Kweli naona salama. Hata hivyo sura yako inatabasamu sana leo, tofauti na kipindi cha nyuma tulipoachana. Anyway, kwenye simu uliniambia una maongezi ya muhimu sana na mimi. Ehe, mama, ni yapi hayo?
Nilikuwa nafikiria tu tungeachana kuhusiana na swala la kuwatenganisha kati ya Nono na Kani, kwa sababu naona kabisa ni hatima yao.
Hatma? Agata, unazungumza kuhusu hatma? Unajua nimetoka wapi mimi na Nono mpaka hapa tulipofika, afu kirahisi unakuja kuniambia nikate tamaa. Wewe unajua hatma wewe? Kwa maana hiyo wewe humpendi tena Kani. Kweli? Humpendi tena Kani? Nakuuliza wewe, unajua nini maana ya hatma?
Nakupenda.
Ni kama nimechunwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima, basi sikike japo kwa mbali kelele yangu.
Kani, aliyekuruhusu nani kutoa mzula kichwani kwangu?
Sophie, kwani kuna shida gani mimi kukuvua mzula?
Nani aliyekupa idhini ya wewe kunitoa mzula huku kichwani kwangu na kuuliza?
Unajua Sophie, sikuelewi sasa. Maana huo mzula unalala nao, unaamka nao, afu leo nimekuvua unakuja unanikolomea. Kwa ajili ya nini sasa? Hebu niambie huo mzula una siri gani, Sophie?
Nimeshasema sitaki na sipendi, na ndio maana hujawahi niona nikitoa mzula kichwani kwangu.
Sikia Sophie, hapo unaniogopesha sasa. Mzula tu ndo unikolomee kiasi hicho? Eh? Siku zote hautoi huo mzula, unalala nao, unaamka nao, upo nao tu kichwani. Nakumbuka hapa ndani tunakaa mimi na wewe. Eh? Huo mzula una kitu gani? Hujawahi utoa wala nini? Unanificha mimi, utamwambia nani sasa? Naongea na wewe. Kama unanificha mimi, yani kama unanificha mimi, utakayemwambia hiyo siri yako ni nani?
Na kansa.
Samahani. Sikulitambua hilo. Lakini kansa ni kitu cha kawaida. Kisikufanye ulie. Nisamehe sana.
Kani. Mimi niliogopa kukuambia mapema, nilijua utanikimbia. Nilikuwa na mpenzi wangu. Zanda. Zanda mpenzi wangu, naomba unisikilize. Nilipanga kukwambia lakini sio leo. Nitaka kukwambia lakini nisamee babangu. Nakuomba unisamee.
Hivi nisingesikia simu yako wewe na daktari kwamba mnaongea ukacheki afya yako, ningejua kwamba unaumwa kansa?
Hapana. Lakini ilikuwa nikwambie baba, yani ningekwambia yani baba, tafadhali naomba unisamee.
Alafu unasema mimi na wewe ni wapenzi.
Hapana. Mimi ni tofauti na mwanaume wako wa mwanzo aliokukimbia. Nishakuzoea. Nahitaji kuwa nawe muda wote. Kuhusu hilo hata usijali. Sawa. Hebu usilie basi. Sipendi nikuone ukiwa unalia.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ni kama nimechuna ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima, hapa lipo mbele sioni giza, taa imezima. Taa imezima, nipe nguvu, subira isinitupe, nipe nguvu, Japo kwa mbali, kelele yangu ya mutima.
Niambie.
Natamani kusikia nyota na kuona kinywa nikiwa na wewe, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kubwa kutazama nikiwa na mtu nipendaye.
Sawa.
Vipi? Una furaha sasa?
Ndio.
Najiona shujaa pale tu unaponiambia uko na furaha.
Nilitamani siku moja iwe kama hivi. Nashukuru Mungu, hii siku leo imefika.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kama ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima, basi sikike japo kwa mbali.
Sasa usipokula utapataje nguvu? Lazima ule ili upate nguvu je.
Naomba unikumbatie tu japo mara moja.
Sawa.
Kami, ujue tangu umekuja kwenye maisha yangu umekuwa furaha, umenifanya nienjoy. Nakupenda Kami.
Napenda pia sana.
Sitamani uwe mbali na mimi hata mara moja.
Lakini lazima ule. Si unanielewa? Hmm? Sawa. Lazima nikupikie. Sophie. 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 Sophie, hapana. Sophie.
Sophie.
Niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali, kelele yangu ya mutima. Hapa lipo mbele sioni giza, taa imezima. Taa imezima, nipe nguvu, subira isinitupe. Ni kama nimechunwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali, kelele yangu ya mutima.
Maisha ni kuchagua. Natumai na sisi tulifanya machaguo yaliyo sahihi. Mimi kuwa na wewe naona kama ilikuwa ni hatma, na leo hii nimeitimiza hii hatma. Wewe ndio yule niliyekustahili. Nakupenda Agata.
Nina furaha sana ninapokuwa karibu na wewe.
Ni kama nimechunwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali,